Agustino Lukosi.
Ndio.
Ni mhifadhi ya makumbusho ya Mkwawa hapa Kalenga.
Ndio. Aha, sawa bwana nani jina?
Richard Agustino.
Bwana Richard Agustino, sawa. Kwa lengo la kujifunza, makumbusho haya yameanzishwa mwaka gani hapa Kalenga?
Mwaka 1954.
1954.
54.
Kwa haya makazi tunayoyaona hapa na ofisi tunazoziona zilianzishwa mwaka 1954.
54, ndio.
Aha. Serikali ilitambua mwaka huo au yalikuwepo kabla watu walikuwa wanakuja?
Hapana. Mwaka 1958 ndio ilipoanzishwa rasmi. Huko nyuma kulikuwa bado hakuna makumbusho.
Ndio.
Ndio.
Na wageni ambao unawapata hapa ni wageni wa aina gani na kwa asilimia ngapi kwa mwaka?
Sasa wageni tunapata ni aina tofauti, Watanzania na wengine ambao sio Watanzania.
Ndio. Ndio.
Asilimia kubwa wengi wanakuja ni Watanzania.
Ndio. Ndio.
Ingawa na wageni naye wanakuja, lakini sio wengi sana, kama asilimia 40 au 100.
Ndio. Ndio.
Asilimia kubwa wanakuja sana ni wazungu.
Ndio.
Tena wazungu wanapenda sana kuja kwa sababu wanapenda sana kufuatilia, kwa sababu wao ndio ambao walio kupambana na Mkwawa, kwa hiyo wanakuja sana kuangalia, kuhakikisha kuangalia ile fuvu la Mkwawa.
Ndio. Ndio. Aha. Kwa mantiki hiyo, manake Wajerumani wamekuwa wanakuja kwa wingi kuliko mataifa ya nje mengine, kwa sababu wao ndio wanahusika sana hilo fuvu la Mkwawa, na historia ya Mkwawa inawagusa wao kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wapo ndugu na marafiki zao, babu zao walipotea hapa Iringa.
Ndio. Ndio, ndio. Walipotea hapa, ndio.
Okay, sawa sawa. Na serikali imekuwa na mchango gani kuhakikisha kwamba eneo hili linapata huduma bora kwa watalii pamoja na watu wengine ambao wanafika hapa kufanya kazi? Kwa mfano, kuna barabara bado haijatambulika kuweka kiwango cha lami hapo. Hili serikali imekuwa ikiliangalia vipi?
Aha. Wameliangalia, lakini hii ni sehemu ya asili. Kwa hiyo ukiweka lami inakuwa changamoto, lakini wana mchakato, lakini sehemu ambayo inatakiwa ibaki kuwa kiasili asilia.
Sehemu ya asili. Aha. Aha. Kwa hiyo kwa muktadha wa mambo ya asili, kwa hiyo na barabara inapaswa iachwe hivyo hivyo.
Ndio, ndio, ni
Je, watalii hiyo wamekuwa wakiichukuliaje na kuizungumziaje?
Hapana, ingawa wengi huwa wanauliza kwa nini usiweke lami, lakini kuna wengine wanasema hali ya barabara hii ndio nzuri kwa sababu ni sehemu ya asili, kwamba ni sehemu ambayo unazungumzia vitu vya zamani, kwa ndio asili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio wengi wanapenda hiyo hivyo, lakini si wote.
Sawa sawa.
Kuna wengine tena wanapenda ipigwe iwekwe lami.
Sawa sawa. Hapa Iringa kumekuwa na makumbusho mengi ikiwemo yakiwemo ya makumbusho ya Mkwawa Kalenga. Makumbusho mengine hapa Iringa tunaweza kuyapata wapi ambayo yanagusa pia historia ya Mkwawa?
Sawa, kuna Isimila, ukienda kuna pale Bomani, kuna sehemu inaitwa Igangilonga, pale nako kuna historia, na ndio sehemu hizo tu ambazo zipo kwa mkoa Iringa.
Simila. Ndio. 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 Nashukuru sana kiongozi kwa maelezo yako mazuri kwa kutujibia maswali haya machache, lakini ningependa utukaribishe sisi wanafunzi kutoka shule ya sekondari Furahia iliyoko mkoani Iringa hapa hapa Iringa vijijini kama unaenda Nyang'oro, watukaribishe pamoja na wageni wengine.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Karibuni sana.
Ndio. Haya, tunashukuru sana Mr. Richard, kiongozi wa masimulizi ya historia ya Mkwawa.
Yes. Yes. Ndio.
Tunakushukuru sana, endelea kuwa na amani, uendelee kuwa na maarifa mengi, uendelee kuwapa vizazi na vizazi maarifa haya ya masimulizi ya Mkwawa. Tunakushukuru sana.
Nashukuru, asante sana.
Haya.